Naam, habari yenu. Leo nipo na wazee wa nguvu ya pesa na jicho la tatu, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Jamani, hii dunia ukweli ni kwamba tuishi milele. Hii dunia usisahau kama kuna siku utakufa. Na hii dunia usisahau kwamba kuna mmiliki, mtawala wa hii dunia aliyepewa tawale kwa muda, naye ni shetani. Kwa hiyo kama unafanya mambo yako asasa ya kiuchumi ya kutafuta pesa, aidha ukubaliane na Mungu na Mungu ana masharti yake kwamba nitakutajirisha polepole na hivi na vile, ama ukubaliane na Bwana Mapembe, devil, shetani. Ukisikia mtu anakuambia hivi sijui nguvu ya pesa, jicho la tatu, anatoa masadaka, mambuzi, manini, ujue kuna siku yeye mwenyewe atatakiwa kutoa sadaka. Leo unasikia mtoto wa Chief Godlove amekufa. Kuna maswali, hatusemi kama amemuua, hatusemi kama ametoa kafara, hatusemi kama ametoa sadaka, ila kuna maswali ya kujiuliza. Moja, kwa nini Disemba, muda ambao makafara yanatokeaga? Ajali nyingi zinatokea mabarabarani, watu wengi wanakufa, majanga mengi yanatokea Disemba, mwisho wa mwaka. Na hili la mzee wa jicho la tatu na nguvu ya pesa, na wale imekuja Disemba, hawaoni connection. Kama mtu yoyote kwenye hii dunia akikuhubiria akasema hivi ni utajiri wa chap chap, utajiri wa shortcut, muulize umetoka kwa nani? Obvious, kama ni duniani hapa, huo umetoka kwa shetani. Nitakwambia kwa nini. Ukisoma Biblia Mathayo mtakatifu mlango wa pili, Mathayo 2:8. Mathayo 2:8, hapana, ni Mathayo 4 mstari wa 8. Inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa, nitakupa. Yani kwa Kiingereza, I will give it to you. Haya yote nitakupa. Sasa nitakupa kuna condition pale, sio shetani hajasema tu nitakupa, ametoa condition, nitakupa ukifanyeje? Ukianguka kunisujudia. Sasa yani wewe umwabudu shetani. Kifupi ni kwamba wewe useme shetani ndo Mungu wangu na kuabudu na kusujudu na hivi na vile, utapewa vyote vya duniani. Sasa wale ambao watakubaliana na kumsujudu shetani wataponda raha za maisha. Leo watanunua Rolls Royce, kesho watanunua BMW, kesho kutwa watanunua sijui nini, kwa kuwa amekubaliana kuanguka na kumsujudia. Haya, unaweza usione ubaya kwenye kuanguka na kusujudia, basi kwani kuna nini? Shida iko hivi, hakuna kitu ambacho hakina gharama kwenye hii dunia. Gharama ipo, utalipa tu. Umekimbia gharama ya kufanya kazi kwa bidii, gharama ya kujifunza kutengeneza pesa kwa njia ya kawaida, umekimbilia kwa mashetani, umekimbia gharama ya kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Biblia, umeenda kwenye maagano yako huko. Gharama iko hivi. Tangu zamani Biblia inatuambia hivi, mwizi haji ila achinje, aharibu na kunyang'anya. Sasa shetani kazi yake ni moja tu, anachinja, anaharibu, ananyang'anya. Wapo walio wengi tu ambao walikuwa matajiri kwa njia za kifreemason, kwa njia za kichawi, kwa njia za hivi na vile. Mwisho wa siku akaambiwa watoe sadaka. Ukafikiri sadaka ni mbuzi. Sadaka unatoa sadaka ya damu. Ukafikiri damu ya nani? Ya kondoo. Damu ya mwanadamu. Hapo ndio shida inapoanzia. Wapo wengi ambao utaona wanafurahia barabarani, wanatembea, wana magari, wana nini, unafikiri wana maisha mazuri. Kumbe wenyewe pia wanakutamani wewe mwenye maisha yako ya kawaida, kwa sababu wanaona kama wewe una amani kuliko wao. Na huo ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaamka zako asubuhi, unafanya zako maisha za kawaida, maisha yanaenda, mwenzio hajui atalalaje, mapepo yataamkaje, mashetani majini yake yatamwambia nini, masharti gani atapewa. Huyu mtoto wa Chief Godlove, mimi sisemi kama ameuawa na mashetani, mtolea sadaka, mimi sisemi hivyo. Lakini nikimsikiliza vizuri Godlove anasema hivi, jicho la tatu ni Freemason, kila mtu anafahamu.
Kuna pembe tatu inachorwa wa wa wa, kuna kajicho kwa juu pale. Hiyo ndio jicho la tatu, hiyo ndio Freemason wenyewe. Wachawi, Illuminati. Na ukisikia shetani maana yake nini? Sadaka za watu. Yaani hiyo ni piga ua garagaza, lazima damu imwagwe. Sasa wewe leta mbuzi, ukileta ukiua, ukichinja mbuzi nyumbani ukuta mtu amekufa. Sasa shida nyingine iko hapa. Tarehe mwezi wa 12 ndio mwezi ambao makafara yatolewaga hivi, yani ajali, utasikia ajali, yani kutakucha kwa ajali, kwa sababu ni muda wa kutoa kafara. Sasa kwa nini na mtoto wa Chief Goodlove naye amekuja kufa kipindi hichi? Shida nyingine iko hivi, mtoto anakufa, Godlove ana hela, tunajua hela nyingi, ameshindwa kumlinda mtoto asikamatwe, na asikia amekamatwa na kwenye bodaboda. Mtoto wa Godlove kweli anatembea na bodaboda? Hapa kuna namna, ipo namna. Jamani, mtu akikwambia kuhusu habari ya utajiri akakuhubiria yafuatayo. Moja, akasema hivi utajiri wa chap, anza kushtuka. Mbili, akasema hivi utajiri bila kutoa kafara, ujue kwamba kuna kafara. Kwa nini ametaja neno bila kutoa kafara? Wewe una uhakika kwamba kuna kutoa kafara. Tatu, akikwambia hivi utajiri bila kufanya kazi, shtuka. Na nne, akikwambia huu ni utajiri ambao sio wa Freemason, shtuka. Huo ndio Freemason wenyewe. Mwisho wa siku utaambiwa toa sadaka ndogo ndogo, si toa mbuzi. Chief Goodlove alikuwa anatoa mbuzi, anachinja mbuzi leo. Ghafla mtoto amekufa. Sasa utaambia toa mbuzi, toa mbuzi, toa mbuzi, baadaye utasikia toa nini, toa ndugu, toa dada, toa nini, toa nani, toa baba, toa mama, baadaye wewe mwenyewe unaenda. Umefaidika nini? Halafu kwenye ukweli kwamba kwenye hii dunia utaishi lakini hutaishi milele. Hata kama utaishi maisha kifahari kiasi gani, hutaishi milele. Hata kama utaishi kimaskini kiasi gani, hutaishi milele. Hata kama utaishi kikawaida, hutaishi milele. Hata kama utakuwa kamanda, brigedia, jenerali, mwamba, hautaishi milele. Kwa hiyo inamaanisha umilele wako unauandaa sasa kwenye hii dunia. Sasa wewe umeandaa nini? Ndio hizo pesa unazokula. Okay, umeandaa labda tuseme wewe umetajirika, umeishi kwa miaka tuseme 50 ya utajiri ya hela kweli. Alafu umeenda kukutana na Mungu ukaungua moto milele, miaka 50 nenda rudi, 200, 800, 500. Huoni kama ni hasara? Nakushauri kabla hujachukua pesa zozote zile ambazo zinahusiana na majini, mashetani, kafara, Freemason, fikiria mara mbili mbili. Chief Goodlove na matajiri wengine wote wenye pesa za kimashetani, kwa nje wanaonekanaga wana furaha sana, lakini kwa ndani wanasikitiko na masononeko. Kuna siku, kuna video nyingi sana Chief Goodlove alikuwa na post analia kwenye gari, analia hii, mpaka anasema hii tajiri analia nini? Kuna kitu kinamuumiza moyoni, hawezi kuambia. Yeye atakwambia tu ah, eh, e o u. Oya, shtuka, shtuka, shtuka. Bora uishi maisha ya kawaida kwenye hii dunia, lakini mwisho wa siku kaenda kumuona Baba mbinguni, kuliko kaishi kama mwamba tajiri bilionea, alafu mwisho wa siku kaikosa hiyo mbingu yenyewe. Na sio tu kuikosa mbingu, kuna aibu. Yaani kwenye hii dunia shetani bwana sio mtu, yaani shetani hajai kuwa mzuri hata kidogo. Yaani ukipewa kitu ujue kuna gharama. Unaweza kuwa tajiri leo alafu ghafla ukafilisika. Ile aibu ya kujificha mahali, utajificha wapi? Ni kwa sababu ya maagano ya kishetani. Kwa hiyo jamani, chonde chonde chonde, usijaribu kuchukua pesa kwa njia ya kichawi. Lengo la kupata pesa ni ili upate furaha. Sasa unaenda kichawi unapata pesa lakini hauna furaha. I say ni mara 300 ukawa maskini unayejitafuta, kwa sababu una hope ya kutengeneza pesa ya kifuraha furaha, kuliko kawa tajiri ambaye una uhakika kuzimu unaenda, una uhakika motoni unaenda, una uhakika una furaha na hiyo pesa. Yaani wewe una uhakika na mabaya mabaya yote kukufuata. Wapo ndugu zetu wengi ambao wao waliamua utafute shortcut maisha, wakapata hela, wengine wakafa, hizo hela wakaachia ndugu zao nao wakafa. Yaani kuna story ya ndugu yangu mmoja huko Makambako. Yeye alikuwa anaitwa, sitapenda kutaja jina lake, lakini yeye ni mmiliki wa hoteli. Hoteli moja inaitwa Kondoa, sio Kondoa, inaitwa Villa Park, ipo Makambako. Kama kuna mtu anakaa Njombe Makambako anapafahamu, inaitwa Villa Park. Yule mwenye Villa Park aliingia makubaliano na mashetani kwamba mimi nitakuwa hivi, alikuwa anaitwa Kizito ya.
Alikuwa na yani zile pesa sisi wa Tanzania tunaita pesa za moto, pesa za manyoka. Sasa aliingia makubaliano, of course alikuwa na hela. Unaambiwa alikuwa anafanya umalaya kufuru. Akiingia bar, akiingia guest, anachukua vyumba kama vitano hivi, anaweka malaya kila chumba malaya, yaani kila chumba na malaya wake. Akitoka hii chumba hiki anaingia chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki. Yaani maisha ilikuwa ni kuponda raha. Kila malaya, yaani atakayemsifia tu, oh jamani wewe unapewa laki, kumsifia tu laki. Kila malaya anapewa, anatoka na 800,000, 200,000, 3, 4, yaani kawaida. Na ni kila siku, yaani hela ilikuwa ni ya kufuja, pesa ipo. Unaambiwa siku moja akapanda gari bwana. Alikuwa amempakia binti, anaelekea si mwanafunzi, yani kabinti kadogodogo, yani vitoto vya 2000 2000 na vina tamaa hivi vimbwa. Sasa wanasafiri wanaenda wapi? Wanaenda Morogoro, kitu kama Morogoro au Dodoma. Wamempakia Harrier, hiyo Harrier muda huo ilikuwa ndo gari matata. Juzi tu hapo, sio muda huo tu kwamba miaka hiyo, juzi tu hapo ilikuwa Harrier moja nyeusi nzuri. Wamempakia huyo binti, wanaenda zao kula bata, sio Morogoro, kitu kama Morogoro au Dodoma. Hey, kufika katikati kama sio Morogoro, wakapata ajali bwana. Gari ilichapatika chapati chapati. Yule mtu walikuwa watu watatu, wawili walikuwa watu watatu, dereva ambaye ndio bosi mwenyewe aliyeingia maagano, wa pembeni yake ilikuwa ndio kabinti kanao binti katoto ka 2000, katoto kazuri, dada karembo, lakini kanaenda kuchinjwa akajui. Nyuma alikaa mtu mwingine ambaye huyo ndo peke yake aliyepona. Lakini hiyo gari ilipondwa vibaya vibaya. Sasa unajua nini kilitokea mwisho wa siku? Jamaa alizikwa na alizikwa, yani alizikwa kwa mitawanyika tawanyika, yani hujui mguu ni upi. Yani ilibidi tukusanye, tuweke jeneza, tuzike, jamani huyu ndo fulani, hey, imeisha hiyo. Kwa kuwa ndo gari yake, yani tuliamini kwamba ndo gari yake, ndo yeye huyu, ndo yeye, hizi nyama nyama ndo yeye. Sasa ubaya wa mali za mashetani zina makubaliano. Kaka yake na huyo Kizito, kaka yake na huyo Kizito. Ilibidi aambiwe kwamba bana, sikiliza, kaka yako, mdogo wako amekufa na hizi mali. Kama vipi? Idhirithi wewe. We. Kaka mtu anajua ni maagano, aliruka juu. Yeye kaka mtu ni fundi cherehani tu kule kule Makambako. Ni fundi cherehani tu. Aliruka juu akasema hapana, hizo mali sitaki. Nazijua na hivi na vile. Mdogo mtu kuona kaka yake amekataa, yeye akaingia kingi. Akasema hizo mali nipewe, akapewa mali bwana. Haikuchukua raundi. Yaani hata mwaka hakupita, yaani katika madogo ambao hawakufaidi yule dogo. Haikupita hata miaka miwili. Alikuwa na gari yake moja inaitwa ni Noah, ni gari ya Noah. Ghafla akapata si ukichaa au nadhani yale majini yale alikuwa anamwambia unakufa, unakufa, unakufa. Akaanza kupiga mayowe, jamani nakufa, jamani nakufa. Ah, watu hawaelewi. Wewe mbona tumekaa tunakula bata unasema jamani nakufa ghafla. Umetoa wapi hiyo? Jamani nakufa, jamani. Sasa siku moja usiku akachukua gari. Akasema hivi kwa kama alikuwa anajua, yani alikuwa anaambiwa kabisa wewe leo ndio unakufa. Kwa hiyo sasa hajui atakufa jina, anajua mimi ndio ninakufa leo. Akajua atakufa kwa ajali ya gari, akachukua Noah yake akaiwasha mafuta, akaikimbiza, akasema hivi nakimbiza hii gari, kama nikufa acha nikafie kwenye ajali kwa sababu leo ndio nakufa. Jamaa aliikimbiza akaendesha rafu anavyojua yeye. Cha ajabu mpaka anafika nyumbani hajafa. Basi kabidi apaki gari barabarani tu hivi karibu na nyumbani. Aondoke, yani alimechanganyikiwa majini anampelekesha. Akakimbia kimbia polini huko, sio akafanya fanyaje, kesho yake akasikika amekufa. Sasa hiyo ndo zawadi ya mali za mashetani. Huo ndo uhalisia, mali za mashetani zawadi yake ndo hiyo. Yaani usifikiri shetani anakuelewa eti kwamba akupatie mali bure bure. Mzee, hamna kitu cha bure kwenye hii dunia. Hakipo, hakipo. Narudia, kitu cha bure duniani hamna. Cha bure ni hewa tu na uhai ambapo Mungu anatupatia. Hivi vingine vyote sio bure mzee wangu. Utaambiwa hizi mali bwana ni mali za nini bila kutoa kafara. Hapo ndio ujue kuna kafara sasa. Ujue hizi mali hamna kumwaga damu, ujue ndio kuna kumwaga damu. Kwa nini wanakuambia hamna kumwaga damu? Yaani sasa hii barabara bana siku hizi hakuna mashimo. Kumbe kulikuwa kuna mashimo. Kwa hiyo ndugu yangu kuwa makini. Mimi nina uhakika na mtoto wa Chief Godlove, hichi kifo chake hichi sio natural. Na inaweza kuwa sio natural. Kwa sababu ya mienendo na maelezo ya huyu jamaa Chief God. Yeye alikuwa anachinja mbuzi. Anasema kabisa natoa kafara na mwaga damu. Mimi naamini katika mababu, mizimu, si nini nini. Na tunajua mababu zetu wanaifanya kafara, uhakika maisha yanaenda.
Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaambie tu ukweli na waombeni, msijaribu hata msidanganye. Yaani mara mia uishi maisha ya kujitafuta huko, unajua kuna siku nitapata mpunga, kuliko uishi maisha mazuri ambayo unajua haki ya Mungu nakufa tena nitakufa vibaya. Nakuonea huruma sana, utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Ewane, naombeni msahau kusubscribe, kama una comment hapo chini, alafu tuendelee kwa pamoja. Lakini jambo la mwisho nakusisitiza, usiende kwenye mashetani kuchukua mali, usiingie kwenye maagano, hata kama zinatamanisha kiasi gani, mwisho wa siku ni kifo, utakufa.